Dar es Salaam hoye! Dar es Salaam peoples! Mheshimiwa Rais mtarajiwa, waheshimiwa sana viongozi wote, wana wa nchi, wana wa Dar es Salaam, naitwa Mbowe. Sina kusudio la kuhutubia leo. Chama hiki kimemkabidhi Kamanda Lissu bendera ya chama kikiamini ana uwezo, ana uadilifu, ana nia thabiti ya kulisaidia taifa. Ni lengo langu kumwachia nafasi kubwa aweze kuzungumza na wananchi wa Segerea, wananchi wa Dar es Salaam na hakika wa Tanzania na jumuiya ya kimataifa. Lakini niseme jambo moja kwa wana Dar es Salaam. Dar es Salaam inawasilisha asilimia 16 ya wapiga kura wa nchi hii. Sisi kama chama tutaweka uzito wote mkoa wa Dar es Salaam, tukitambua kwamba bado Dar es Salaam ni kitovu na roho ya taifa letu. Nawaomba sana mlioko kwenye mkutano huu na mnaotusikiliza, tutaondoka asubuhi kwenda Arusha, kesho kutwa tutakuwa Mwanza, na mzunguko wa siku 10 tutarejea tena Dar es Salaam kuanza tena safari mpya. Kwa hiyo niwaambie wana Dar es Salaam, isitoshe ninyi hapa kuja, kila mmoja wetu awe wakala wa mabadiliko. Tumeumia kiasi cha kutosha,huu sio wakati tena wa kuwa waoga. Tunataka wanaume na wanawake wa Dar es Salaam wasimame kidete kuionyesha mikoa yote ya nchi yetu kwamba tuna sababu zote za kukipumzisha Chama cha Mapinduzi. Kwa maana hiyo basi, ndugu zangu, nitumie nafasi hii moja kwa moja kuokoa muda kumleta kijana wenu, makamu wetu wa rais mtarajiwa, ili yeye atoe salamu zake na moja kwa ili yeye atoe salamu zake japo kwa kifupi, tuweze kumwachia rais wetu nafasi kubwa ya kutosha kuzungumza na Watanzania. Mheshimiwa Salum, karibu sana uzungumze na Watanzania. People!
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.